Washirika wa rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasi ya Kongo Joseph Kabila wamekataa hukumu ya kifo iliyotolewa na mahakama ya kijeshi dhidi ya Kabila. Mahakama hiyo ilimhukumu kwa uhalifu wa kivita, uhalifu dhidi ya binadamu pamoja na uhaini. Pia ameshutumiwa kwa kushirikiana na waasi wa M23 ambao kwa sasa wamedhibiti baadhi ya maeneo ya mashariki mwa taifa hilo. Kabila mwenyewe hakuwepo mahakamani wakati hukumu ya kifo iliposomwa. Kiongozi huyo aliondoka DRC miaka miwili iliyopita na kurejea mwezi Mei mwaka huu katika mji unaoshikiliwa na waasi wa Goma, ila kwa sasa hajulikani alipo. Kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 54 ambaye aliongoza DRC kwa miaka 18 anasema mahakama ilikuwa ikitumika kama chombo cha ukandamizaji. Mmoja wa washirika wake, waziri wa zamani Kikaya bin Karubi, amesema huu ni mfano wa udikteta wa rais wa sasa Felix Tshisekedi. Kundi la M23 limetaja hatua hiyo kama ukiukaji wa kanuni zilizosainiwa hivi karibuni. Mpango wa kusitisha mapigano kati ya waasi na serikali uliafikiwa mwezi Julai, lakini licha ya hilo mapigano bado yameendelea. Lakini wakili wa mashtaka amekaribisha uamuzi huo pamoja na kuwekewa faini kubwa kwa Kabila.
Kabila, cerveau moteur.
Kabila ndiyo nguvu inayoongoza harakati zote za waasi, waasi wote na mashambulizi ya Rwanda. Yeye kama mtu mwenye ushawishi kwa haya yote amehukumiwa kifo na mahakama kuu ya kijeshi. Kwa hivyo lazima turidhike, haswa ikiwa fidia ni karibu dola bilioni 34. Kwa hivyo huyu mtu ambaye aliingia nchini mwetu kwa miguu atalazimika kulipa.
Je, hukumu hiyo ya kifo imepokewaje mashariki mwa DRC? Hebu sasa tusikie maoni ya wakazi wa Goma.
Yangu kufanyika, mi nataka vita ni kuisha. Mi nataka waone gisi ya kuelewana, yaani serikali na rais wa zamani kuona gisi ya kuelewana ili kusitiza hiyo mzozo.
Minasema wanafanya makosa kuhukumu Rais Presida Kabila, wangejikaza wanamfaa conseiller wabo wa karibu juu akwe na bashauria kuhusu inchi yetu Kongo.
Sikubali kwa sababu yeye ametumikia nchi muda mrefu na ana mambo mengi ambayo ameyafanya kwa ajili ya nchi, sababu hata mtu anaweza shutumiwa makosa fulani, lakini tukiangalia makosa ya mtu ni sharti tuangalie kwanza na mema ya kwake.
Mimi kama mama ninatafuta amani. Kama kumfunga njo inaacha tutapata amani, mnamfunga sababu tumekwisha kusumbuka siku nyingi, tunakosa tukimbilie wapi kwenye mashamba, mashamba imeporwa, tunakosa tufanye nini? Amani tu njo yenye tunataka.
Ni sauti za wakazi wa Goma. Lakini sasa ili kufahamu zaidi tuungane na mchambuzi Godwin Gondwe, yuko Sochi nchini Urusi. Gonde, kwanza wewe binafsi umechukuliaje hukumu hii? Je, ni hukumu iliyotarajiwa?
Ni hukumu ambayo haikutarajiwa kwa sababu ilionekana kana kwamba hali imepoa, lakini imekuja wakati ambapo inaleta mawazo mseto baina ya Kongomani hata jamii ya kimataifa juu ya kile ambacho kitapelekea mustakabali wa Kongo, hasa pale ambapo utekelezaji wa hukumu hiyo utakapotakiwa kufanyika.
Unapozungumzia hukumu hiyo, ni hukumu ya kifo pamoja na faini, itatekelezwa vipi wakati ambapo Kabila mwenyewe hajulikani alipo?
Nadhani mahakama tu ya Kongo kupitia mahakama ya kijeshi imetimiza wajibu wake, na zipo kesi nyingi sana na hukumu nyingi ambazo zimetolewa ikiwemo hukumu za kifo kwa watu mbalimbali ambazo zimeshindwa kutekelezeka. Kwa hiyo ni kana kwamba serikali ya Kongo imeonyesha kutokuridhishwa kwake na kutoa hukumu, lakini utekelezaji utakuwa ni mgumu kutokana na historia ya aina ya kesi hizo ambavyo imekuwa ikifanyika hapo Kongo.
Turudi nyuma kidogo. Tshisekedi, rais wa sasa wa DRC, pamoja na Joseph Kabila aliyekuwa rais hapo awali, walikuwa marafiki tu miaka michache iliyopita. Uhasama wao umeletwa na nini haswa?
Uhasama wao mkubwa umetokana na mawazo tofauti ya namna ya kuiongoza Kongo, kwa sababu ilionekana Rais Kabila akiwa bado na wafuasi na mamluki ambao angependa washirikishwe katika serikali ya Kongo. Kwa hiyo kwa vile Rais Tshisekedi alitaka kuwa na maamuzi binafsi kama rais ambaye yuko madarakani, hiyo haikumfurahisha Kabila, na badala yake alionekana akiisaidia hata kutokea Goma na kushirikiana na kikundi cha waasi, jambo ambalo limevunja kabisa urafiki wao na kutengeneza uhasama wa hali ya juu.
Sasa unadhani hukumu hii itakuwa na athari gani kwa DRC hususan maeneo ya mashariki?
Kama ambavyo wakazi wametoa mawazo yao, ni hukumu ambayo kwanza inafanya juhudi za amani ambazo zimekuwa zikiwekwa kuingia dosari, lakini vile vile mustakabali wa Kongo sasa inapoelekea katika uchaguzi mkuu hapo mwakani kuwa katika doa. Kwa hiyo ni hukumu ambayo ipo kinadharia, lakini kiuhalisia inaleta hali ya sintofahamu katika swala zima la usalama wa Wakongomani na usalama wa serikali ya Kinshasa.
Naam, kwa kifupi tu, viongozi kadhaa wa Afrika Mashariki wameshtakiwa na makosa ikiwemo makosa ya uhaini nchini Uganda, Tanzania, Sudan Kusini na sasa DRC pia Kabila ameshtakiwa na uhaini. Unazungumziaje hatua hii ya serikali mbalimbali za Afrika Mashariki kugeukia mahakama ili kuweza kuwanyamazisha wapinzani wao?
Imekuwa ni kashfa, lakini mazingira pia yamekuwa ni tofauti kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, kwa sababu kuna baadhi ya nchi ambavyo unaona ni moja kwa moja kweli washtakiwa wamekuwa wakishiriki katika uhaini dhidi ya serikali, lakini katika mataifa mengine imekuwa ni turufu ya serikali katika kuwanyamazisha hao wapinzani na wao kuweza kufanya mambo vile ambavyo wanataka. Kwa hiyo ni kasumba ambayo imekuwa ikizikuta serikali za Kiafrika, lakini haki siku zote itatamalaki pale ambapo kama si wananchi basi jamii ya kimataifa inaweza ikaingilia kati na kuhakikisha kwamba watu hawa wanapata haki zao.
Shukran sana Godwin Gondwe kwa tathmini hiyo ya kina kuhusiana na hali hiyo ya hukumu hiyo ya Joseph Kabila. Mahojiano hayo na Godwin Gondwe ndiyo yanayohitimisha taarifa yetu kuu usiku huu.